Sawa bana, lakini pia kuna taarifa njema kwenye klabu yako ya Yanga. Wakati nakuja hivi nikaona taarifa kwamba Israel Patrick Mwenda, beki wa zamani wa Simba Sports pamoja na timu ya Singida Black Stars pamoja na KMC amesinya mkataba pale kwenye kikosi chako ama klabu yako ya Young Africans. Usajili wa Israel Patrick Mwenda, wewe umeupokeaje baada ya kuiona ile taarifa?
Niwapongeze sana waliokwenda kumsajili Patrick Israel Mwenda. Kwangu mimi ni chaguo sahihi kabisa. Bahati mbaya watu wa Bwigane mnanikosea. Watu wa Bwigane mnaweza mkakaa miezi miwili mitatu ndo mnakuja kukutana na mimi. Na hili jambo kiitifaki haliko sawa. Tuna ugomvi mimi na nyie? Au nawadai? Kwa nini mnatukataa?
Hatuwakatai.
Sasa kwa nini hatuonani?
Si nimekuja Dosa, ndio nimekuja sasa.
Unajua kuna mambo lazima tukutane mara kwa mara ili tuje kufanya analyze ya michezo. Mimi kuna mtu ambaye huwa napenda kuzungumza naye, nasema moja eneo ambalo Yanga linahitajika kufanya maboresho ni eneo la fullback namba 2. Huyu mtu huko alipo atakuwa ananishukuru sana. Naona Yanga wote waliokuwa wananifuatilia katika hili wao watanishukuru. Baada ya kuwa Yanga inamtumia zaidi ya Okwasi, na ya Okwasi alipopata majeruhi sisi ikawa hatuna mbadala.
Ule upande
Kweli sio kweli? Ilifikia kipindi Mwalimu Gamondi anamwambia Dennis Nkane ndio ucheze fullback namba ngapi? Tukikaa tunajiuliza, mimi kama Dosa niliwahi kutoa mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii. Mjadala huu nikaupeleka kwa viongozi wangu, yuko wapi Shomari Kibwana? Na kama yupo kwa nini hachezi?
mpaka mtu mwingine anakuja kwenye nafasi.
Kwa nini anakuja kucheza Dennis Nkane wakati Shomari Kibwana yupo? Palikuwa na scenario mbaya sana Shomari Kibwana na mwalimu alofanyaje? Aliondoka. Lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu amenisaidia, Shomari Kibwana karudi kwenye timu ya kurudi. Amecheza kucheza. Lakini sasa Yanga wamesikia kilio changu, wamekwenda kulifanyia maboresho ile eneo.
Rate usajili wa Israel Patrick Mwenda, una Yao Kouassi, Israel Mwenda na Kibwana Shomari. Nani anaanza, nani anakaa benchi? Kwa mfano kama ukiambiwa uuze, nani unamuuza?
Mimi natamani aanze Patrick Israel Mwenda.
Akae benchi nani?
Yao Kouassi aendelee kupumzika. Hakuna mtu yoyote asiyojua ubora na uzuri wa Yao Kouassi. Ni mchezaji ambaye amekuja kufanya mapinduzi ya mpira kwenye eneo la fullback namba 2. Ni mchezaji aliyekuja ambaye amesaulisha jina la nani? La Shomari Kapombe Zimbwe. Nani? Shomari Kapombe Baba Esther unamuita. Lakini ni mchezaji ambaye alikwenda kutuondoa kwenye mpira wa kizamani, mpira ambao unakucheza Juma Abduli na Shadrack Nsajigwa. Umenikumbusha mwanaume huyu. Shadrack Nsajigwa. Unajua football ya sasa ndugu zangu wa Bwigane, football ya sasa wenyewe wanasema modern football. Inahitaji mpira kuanzia nyuma.
Tunaondoka wote.
Inahitaji fullback namba 2 aende akawe winga, na maanisha namba 7 au namba 11. Lakini tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Juma Abduli Mnyamani. Juma Abduli alikuwa akifika kabla ya kuvuka mstari wa kati anapiga nini? Lakini sasa tumefanyaje huko? Tumehama. Alikuwa ni mchezaji bora lakini kwa wakati ule. Lakini tumemleta Shomari Kibwana, kwa bahati mbaya walimu walokuja hivi karibuni hawakuwa chaguo sahihi kwake. Kitendo cha yeye kukaa benchi kimefanya naye aondoke kwenye nini? Kwenye ushindani.
Akaja Yao Kouassi.
Akaja Okwasi akatupa kitu ambacho kwa tunafanyaje? Tunakuhitaji. Ukimwangalia Okwasi, kuna beki mmoja alikuwa anacheza Brazilian ambaye alikuja kupata mafanikio makubwa akiwa na FC Barcelona, anaitwa Dani Alves. Nyinyi watoto 2000 hamjamfaidi huyo mtu.
Mimi nimemfuatilia vizuri sana Dani Alves tangu yuko Sevilla akaja Barcelona, baadaye akaenda Juve, PSG kote.
Safi. Wewe unajua mpira. Akamwangalia Dani Alves alivyokuwa anavyocheza.
Akivuka mstari sio beki tena.
Sio beki tena, exactly kabisa. Sio? Anakwenda kuwa ni winga au kiungo mshambuliaji.
Kama Juma Shabani.
Alikuwa anakwenda kutengeneza pasi za nini? Za mwisho.
Kama Juma Shabani.
Ni Juma hiyo. Lakini nafasi hii naiona sana kwa Patrick Israel Mwenda. Amecheza vizuri sana akiwa Simba Sport Club. Bahati mbaya wakati anacheza Simba, kipindi ambacho Simba haina ubora. Sio, unanielewa vizuri? Wewe utapata faida kubwa sana ukiwa unakutana na mimi mara kwa mara.
Sawa bwana Dosa, kwa maana hiyo unaona kwamba usajili huu unakwenda kutibu kabisa tatizo ambalo ulikuwa unaliona katika upande wa fullback ya kulia. Kwa upande mwingine, ni maeneo gani ambayo unaamini timu yako inapaswa kuboresha? Kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza ipo nafasi ya 3 kwenye ligi.
Iboreshe wapi na wapi tena kwenye dirisha dogo mwezi wa kwanza?
Kwanza ni washukuru waliomleta Patrick Israeli Mwenda, waambie kupitia Bwigane sina deni nao.
Hauwadai.
Siwadai kwenye lile eneo. Lakini sasa tunataka kuaminishwa au tunataka kuletewa mtu akacheze eneo la holding midfield. Bahati mbaya kuna siku niliwahi kuzungumza nikasema kitu ambacho Engineer Hersi anahitajika kukifanya, aende akamchukua Deborah Fernandez au akatuletee mtu zaidi ya Deborah Fernandez. Lakini hili neno likawa na sitomfahamu kubwa.
Nikaleta shida.
Maneno yakawa mengi, matusi na kejeli juu yangu. Lakini ndio eneo pekee ambalo mpaka leo sisi kama wana Yanga linatumiza. Angalia leo hii Yanga tukimkosa Khalid Aucho,
Timu inavyohangaika.
angalia tunavyoteseka, angalia tunavyodharaulika. Unakuja kumchezesha Duke Abuya kama holding midfield, unakwenda kumchezesha nani Mudathiri Haya kama namba 8. Tunapata shida. Lakini muombe sana kiongozi wangu Engineer Hersi. Mimi bahati nzuri nazungumza kwa wanayanga wote duniani. Kuna wanaoamini kwamba mimi ni mamluki na kuna wanaoamini kwamba mimi sizungumzii vizuri Yanga. Lakini nawaambia moja eneo ambalo sisi linatupa changamoto kwenye dimba la sasa hivi ni katikati ya uwanja. Tukiletewa mtu ambaye atakuja kuvaa viatu vya Khalid Aucho, brother, sisi tutarudi kwenye utawala wetu. Eneo namba ngapi nimekutajia? Namba 6 hilo. Lakini twende kwenye eneo la winga.
Wingi ya kulia kushoto.
Winga zote sisi hatuna.
Typical wingers.
Hatuna. To be honest, hatuna. Unamuona mwalimu Gamondi akuwa anamtumia Pacome Zouzoua kama winga namba 7. Lakini sio asili yake. Lakini unamuona mwalimu Gamondi wakati mwingine anamwambia Max Nzengeli kacheze kule, lakini sio eneo lake. Sisi typical winger hatuna. Watu wako Bwigane hawaelewi maana typical winger. Nenda kawaambie winga asili, winga ya kisasa.
Waambie sasa. Winga asilia
Nenda kaangalia mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal. Ile bwana mdogo alikwenda kutuadhibu goli la kwanza.
ametokea pembeni.
Ni mawinga ambao wanakuja wanakuwa kiungo mshambuliaji.
Wanaingia ndani.
Unanielewa vizuri? Tunazungumzia football, hatuizungumzii Yanga Simba.
Unazungumza sasa mpira wenyewe.
Ni eneo ambalo jingine linatusumbua.
Mawinga
Kwa sababu ukimwangalia Pacome Zouzoua akitokea pembeni ni mchezaji ambaye anatamani kukimbia mpaka kwenye kibendera.
mpaka kwenye kibendera.
Sio mchezaji ambaye mara kwa mara anaweza kafinya kuingia katikati kutafuta hatari. Na ndio maana unaona msimu huu Yanga mpaka sasa penalti zetu ni chache kuliko msimu.
Bwana huyo ni Dosa, nimezungumza naye mengi, bila shaka umemsikia, lakini kama una chochote cha kushauri au una chochote cha kuongezea kwenye hayo masuala ambayo amezungumza, manake Dosa anazungumza sio kama shabiki wa Yanga, anazungumza kama mtaalamu ambaye anaufahamu mpira na anaufuatilia mpira na anajua ni nini kinahitajika na wakati gani. Watani zako sasa Simba Sports wanakwenda pia kwenye dirisha la usajili. Elie Mpanzu tayari wanaye, watamuingiza tu kwenye mfumo aanze kutumika. Kwa upande wako unaona wapinzani wako ama watani zako wana mapungufu sehemu gani ambao wanapaswa kuboresha kwenye dirisha dogo?
Kiungo namba 10.
Kwa Jean Charles Ahoua.
Kiungo namba 10.
Yupo Mpanzu sasa anakuja.
Sijawahi kumfuatilia Elie Mpanzu, lakini nazungumzia huyu mtu ambaye yupo ndani ya Simba.
Ambaye tunamuona.
Bahati nzuri amekuja na takwimu zilizokuwa bora juu yake. No doubt. Takwimu zake zinamfanya kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora mpaka hivi sasa kwenye ligi yetu.
Amehusika kwenye mabao mengi sana
Sijui mnaelewa vizuri. Juzi ni mchezaji ambaye amezungumzwa hakucheza vizuri.
dhidi ya Constantine.
Sio, unaelewa vizuri? Lakini nenda kaangalie mechi ya Simba kupata pointi 3, nenda kaangalie mechi ya Simba kupata goli 1 kule Algeria. Mhusika mkuu ni Charles Ahoua. Lakini bado hatoshi kuipeleka Simba kwenye nchi ile eneo Simba alifanyia marekebisho.
Sehemu nyingine
Sio, unaona vizuri? Lakini Simba walikuwa na mchezaji mmoja Mzambia, Joshua Mutale.
Joshua Mutale, SGR hiyo inaitwa.
Amepambwa. Bahati mbaya tena umekuja kwenye sehemu husika. Maafisa habari wetu wengi wanawapamba wachezaji wao. Lakini Mutale, mimi niliwahi kusema kumsajili Mutale ni bora kuwa na Fobi yule Bongo Movie kuliko kuwa na Mutale. Niliwahi kuzungumza maneno.
Bwana huyo anakuelekea sasa atasababisha watu waanze kutukana kwamba kuwa na Joshua Mutale ni bora kuwa na Fobi msanii wa Bongo Movie.
Wewe Fobi unamwona anavyocheza? Yaani katika winga Mtanzania ambaye ni typical winga asili ni Fobi.
Namfuatilia.
Katafute review zake kaangalie. Au kama utakosa zamani nenda kaangalie mechi ambayo alicheza kama Bonanza siku ya Mwananchi.
Huwa anamuona akicheza kwenye mabonanza kama siku ya Mwananchi kwenye Samakiba Foundation, Kibwana na Dickson Job huwa anacheza sana.
Anajua hajui?
Anajua.
Ana uwezo hana uwezo?
Uwezo anao, lakini sasa
Mimi ndio maana nikasema usajili wa Mutale ni sawa sawa kuona nani na Fobi.
bwana
Sizungumzi kwa zihaka Bwigane. Bwigane nielewe. Wewe unaogopa matusi, lakini matusi ndio jadi yetu. Na mimi nakuhakikishia leo hii kupitia Bwigane, mchezaji ambaye Simba wanatamani kumwacha wa kwanza ni Mutale. Na watamwacha.
wanatamani kumwacha.
Watamwacha, watake wasitake, lazima muache mchezaji huyu.
Na kwa upande wa Yanga mnamwacha nani?
Umerudi tena kwa Yanga.
Sababu umesema huko na
Wapo wengi. Wapo wengi, kuna wachezaji mpaka sasa hawatumiki ndani ya klabu ya Yanga. Huwa mimi ni muumini wa kupaza sauti sehemu yenye maumivu. Kuna wachezaji Bwigane ndani ya klabu yetu wanachukua zaidi ya milioni 20 kwa mwezi.
mshahara ule.
Na huo mshahara unatoka kwa watoto sisi maskini. Sisi ambao tunaamua kulipia jezi, nani kadi zetu, sisi ambao tunaamua kununua jezi. Lakini sisi ambao tunaamua tunatoka Mbwiga tunakuja kuangalia mpira Chamazi, Mbwinde
Unatoka Mbwinde au Mpimbwe.
au Mpimbwe huko ndani ndani kuja kuangalia mpira Chamazi. Lakini mchezaji anachukua milioni 20 hatumiki.
Sasa ni wakina nani hao?
Hebu tuulizane mimi na wewe. Mpaka sasa tuna mzunguko ngapi kwenye ligi kuu?
Mzunguko wa 12.
Baleke amecheza mechi ngapi?
Mechi chache sana.
Fanya sio mechi chache, sio mechi mbili, mpe nyingi.
Mechi mbili sawa.
Fanya Baleke analipwa milioni 5 kwa mwezi. Mpaka sasa amekaa miezi mingapi?
Miezi 6.
Fanya milioni 5 mara 6.
Milioni 30.
Milioni? Hasara sio hasara. Hasara sio hasara. Hapo nimekupa asilimia ndogo, milioni ngapi? 5. Lakini siamini kama Baleke anachukua milioni 5.
Kwa hiyo Baleke unamweka kwenye listi ya watu ambao wanapaswa kufyekwa sasa.
Mimi natamani. Kwa sababu mimi siamini kwamba Baleke shida ni uwezo tu. Ila kuna shida nyingine.
Kwamba unaamini kwa uwezo wake hapaswi kukaa benchi mechi zote hizi.
Bwigane, Waswahili wasema kuna wakati saa mbovu husema ukweli. Kuna nyakati tumeona kabisa Dube amefeli ndani ya uwanja na anacheza.
Na anacheza.
Wai Baleke, muda kumzungumzia Baleke kwa undani zaidi bado. Ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, baada ya mechi ya TP Mazembe Bangladesh Kongo huko, nitafute nitakuja kukupa hizo habari.
Bwana huyo ni Dosa, nimezungumza naye, ametupa madini mengi sana. Bila shaka umemsikia, lakini kama kuna dukuduku ambalo ungependa Dosa alizungumze, tutakutana naye kwa wakati mwingine panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii nimekutana naye hapa na nimefurahi pia kufanya naye mazungumzo kwa sababu nilijua ameenda Kongo bwana, kumbe yupo nchini anaendelea kuipa support timu yake kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV.